Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mtazamaji wangu, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Kuna muda ukiangalia serikali hii hapa ya William Samoei Ruto kwa ukaribu na wafuatilie na wao pia waangalie wanaomzunguka, utagundua kuna watu walipewa nafasi sio kwa ajili ya kazi vile, lakini ninapozungumzia kwa ajili ya kazi namaanisha yani mtu unampa kazi ndo au unampa nafasi ndo achape kazi ili mwisho wa siku matokeo ionekane. Unajua kuna kazi ambayo unampa mtu ili ajishikilie naye apatage mshahara na nini. Ushai kuambiwa njoo jishikilie hapo. Sasa kuna muda unaangalia Ruto na wanaomzunguka na unajua hawa sasa ndo walipewa nafasi wajishikilie au wapate kitu kutokana na sababu moja au nyingine. Sasa sometimes inakuwa ni urafiki, sometimes inakuwa ni maybe vitu ambavyo walimfanyia, sometimes inakuwa ni maybe promise ambazo walitoa kwamba mimi nikipata nafasi nitakuweka, lakini deep down sio zile nafasi ambazo unaweza ukasema kuna namna zinatusaidia. Sasa kwa mfano, Ruto anakuwa na advisors 21. Like kwa sababu gani? I understand nafasi ya urais ni nafasi kubwa, rais anadili na vitu vingi sana, kwa mwisho wa siku lazima awe na advisors. Cha ajabu ni kwamba hata kwenye hiyo serikali bado unakuta kuna cabinet secretaries, kuna PSS, kuna sio akina nani, kuna MPs, kuna so wote hao unakuta kila mtu ana advisor, kila mtu ana, na sio mmoja, unaweza kukuta hata wanaenda mpaka watatu. Sasa sometimes unakaa chini unashangaa, unajiuliza sasa advisors wengi hawa ni wa nini? President, we all understand, ana deal na vitu vingi, na kwa sababu ana deal na vitu vingi, na ndio maana kuna cabinet secretary sio wa nini, PS wa nini, mpate. At the same time the same PSS sijui na ma CSS wako na advisors. So tayari hii kitu ishakuwa simplified ikiteremka chini mpaka tuna counties, tuna governors ambao pia bado wana advice. So sometimes sielewi kwa sababu mi na feel a president kama William ana uwezo wa kupata vitu vingi sana kupitia wale ambao wako hapa chini, umeelewa? Yani wakiwemo hata wabunge, wakiwemo hata hawa governors, kwa sababu ndo wana counties hizi hapa, sababu governors wanaongea na wabunge wao or MCAs pale, si inajulikana kitu ambacho kinasumbua au kitu ambacho hakiendi vizuri, kitu ambacho kinaenda vizuri. Unafanya nini na 21 advisors? Ndo wafanye nini? Okay, sawa, tuseme wana kazi muhimu, tusiassume. Ruto alikuwa na 21 presidential advisors. I'm not saying that they are not important, but again, their importance will only be seen if kutakuwa na matunda. Unajua kama tena hakuna matunda, hakuna haja ya 21 presidential advisors. Point yangu ni hiyo. I'm not against president kuwa na advisors, but at the end of the day, if president anaweza kawa na advisors alafu hatuoni matokeo, then it means they are doing nothing. High Court, asanteni sana NTV na taarifa hiyo.
The High Court has quashed the positions of 21 presidential advisors, including economist David Ndii and constitutional expert Makau Mutua. The Salaries and Remuneration Commission will no longer recognize the offices, and the court has permanently restrained the state from making any further payments or benefits to the advisors. Justice Bahati Mwamuye agreed with petitioners that these individuals have been illegally drawing from the public coffers and ordered the Public Service Commission to dismantle the structures and report back within 120 days. We begin tonight with NTV's Laban Shaban.
Despite a public pledge to trim government in 2024, the formation of the broad-based government instead ballooned the executive, creating dozens of powerful offices to reward political allies. Considering a petition by Katiba Institute, the High Court ruled that President William Ruto acted beyond his constitutional powers under Article 132, Sub-Article 4A. By handpicking individuals, the president effectively bypassed the mandatory independent oversight of the Public Service Commission. Among those affected are senior presidential advisors, including economist David Ndii, alongside former ministers and political strategists absorbed into the broad-based coalition. Ndii has, in his characteristic style, downplayed the decision, terming it a Pyrrhic victory and arguing that the advisors could still operate as an informal kitchen cabinet.
The court found that the president ignored the PSC's substantive role, reducing the commission to a mere rubber stamp. This legal defeat carries a heavy price tag. The judge determined that these bloated and wasteful offices illegally gobbled up resources without needs assessment or fiscal analysis, violating Article 201D on the prudent use of public funds. While a specific total was not cited, the court noted that these advisors drew salaries comparable to cabinet secretaries, funded without the required oversight from the Salaries and Remuneration Commission. As of the 2025-2026 financial year, a cabinet secretary is entitled to a gross monthly salary of up to 1 million shillings. Beyond basic pay, they are eligible to a 10 million shillings car loan, a 40 million shillings mortgage, and a 10 million shillings inpatient medical cover. Using SRC's benchmarks, the court may have observed that keeping the 21 advisors would cost taxpayers nearly half a billion shillings annually, excluding more than 1 billion shillings in potential car loans and mortgages. The High Court relied on these benchmarks, observing that the advisors were drawing similar benefits, despite their offices being established covertly without public participation. Half a billion shillings cannot solve systemic failures, but it could ease pressure where the need is most urgent. For instance, hire up to 1,200 teachers to reduce primary school shortages, support 21,000 students through 1 year of FDSE capitation. It can also equip dozens of level 3 hospitals with essential medical supplies. Other offices quashed include National Security Advisor, headed by Monica Juma and deputized by Joseph Boinnet. The advisor on crops and value chains, Henry Kinyua, also ceases to hold office. Also removed are Makau Mutua and legal advisor Kennedy Ogeto, who managed the legalities of the broad-based coalition. Sectoral advisors named in the decree, whose positions are now void, include Harriet Chiggai, Abdi Guliye, Jaoko Oburu, and Dominic Menjo. Judge Bahati Mwamuye relied on the CAS cases precedent, reinforcing that the executive cannot create parallel, unregulated advisory structures. This nullifies the roles of the members integrated for political inclusion, including Joe Ager, Augustine Cheruiyot, Karisai Nzai, Stephen Otieno, and Christopher Doye Nakuleu. Other void appointments include Ali Mahat Somane, Sylvia Kangara, and Sylvester Kasuku. With the clock now ticking on a 90-day audit ordered by the court, the ruling redraws the limits of presidential power, making it clear that even political unity must bow to the Constitution. All eyes are now on the president and his voided advisors to see if they will obey the court order. Laban Shaban, NTV.
Anyway, but at some point, Kenyans felt like this is just a waste of money. So you can imagine too many advisors but no clear results. Jamani, sisi tunataka solution, sio titles kwamba rais ana advisors 21 ya nini? Ala, sisi wenyewe tushajua, sisi wenyewe tulishajuaga kitambo sana. With over 20 advisors tulishajua zamani sana, like huyu sio Ruto, Ruto sio mtu wa kupewa eti advice eti uanze kumwambia si fanya hivi ama fanya hivi. And ukitaka kujua hiyo, angalia mtu yoyote ambaye anaenda against Ruto, not even kwenda against, maybe ambaye ana maoni tofauti. Kuwa na advisor ni inamaanisha tu mtu ambaye ana maoni tofauti na yako, kwa sababu if kama unafikiria the same, unamhitaji advisor wa nini? So kuwa na advisor it's very simple. Mtu ambaye ana maoni tofauti na wewe unavyofikiria anaweza akakwambia tufanye hivi, tusifanye hivi. Huyo ndo advisor sasa, umempata? Lakini mjaribu kufanya hivyo uone utakavyofukuzwa kazi, hasa tunapozungumzia, tukiamua kuzungumzia serikali ya Ruto. Things like cost of living bado zinaendelea tu, mafuta, fuel, rent. Umegundua by the way unga imepanda, eh? Vitu kama hivyo, like maisha bado inakuwa ngumu. Kama kweli advisors wangekuwa wanasaidia, watu wangekuwa wana expect vitu vingine vimebadilika badilika. Haya, tangu anaingia Ruto na vile vitu ambavyo walivitangaza kwamba atafanya, mpaka leo tunaongea, kuna kitu kimebadilika? Ikasemekana kwamba kwa sababu kulingana na advisors, okay, we all understand kwamba advisors si tu kwamba vitu ambavyo wanaambia rais waga vinatangazwa, maybe kuna vitu vingine ambavyo walimwambia kisirisiri, But again, jamani, you guys mnaona mabadiliko? Lakini pia niseme, more advices doesn't mean sasa utakuwa na better decisions. Ah, kama nadanganya mniambie. Unaweza ukawa na advice, in fact advisors wakiwa wengi ndio vitu vinaharibika hata kwanza, kwa sababu hapo mtakuwa sometimes mna feel mko confused kwa sababu huyu anasema, huyu anasema. So sometimes more advisors doesn't mean sasa kutakuwa na better decisions. Lakini pia niseme advisors I think hata wamekuja wakati wa Kenya tayari washaumia, so hata there is no need of talking about sijui advisors walikuja lini na nini na vitu kama hivyo. Tayari maisha yalikuwa ishaanza kuwa, not even kuanza, tayari ilikuwa ishaonekana ngumu, au sio? Lakini advisors wenyewe I don't know walikuwa wana advice ngapi? 21 advisors tulikuwa tunawajua wachache tu. Hey, walikuwa kina nani? Walikuwa wanafanya nini exactly? Aya, watuambie shida gani ambazo zilikuwa solved. Unajua sasa kukuwa na viongozi afu hata hatujuagi kazi zao na vitu ambavyo wamefanikisha, sometimes inashangaza na inauma. Umeelewa? Si tuambiwe like wamesolve moja mbili tatu, imekuwa hivi na hivi na hivi na mambo yanaendelea vizuri. Angalieni hata improvement za job or income. Kumekuwa na improvement? Unemployment bado ipo na ni kubwa sana, lakini each and every day tunakuwa fed up na hizi stories za sijui housing na nini, eti sisi tuendelee kufanya mamijengo na nini na mambo kama hayo. At the end of the day hakuna mabadiliko ambayo yanaonekana. Umempata? Yeah. So at the end of the day it looked like rewarding political friends. Yeah, 21 advisors. Hiyo ni rafiki njoo nakupa, we enjoy maisha. We enjoy maisha. Hata na hawa maadvisors wote bado kuna vitu vilikuwa vinawashinda kuexplain, kama hizi stories za housing, SHA hizi nini, sometimes unakuta wamechanganyikiwa, hata hawajui nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Let's talk about public services, mambo ya health, education, transport, security. Kulikuwa na vitu vingi tu ambavyo bado havikuwa vimeimprove. So advice zao hizo ambazo walikuwa wanapeana kwa president zilikuwa ni gani na gani na zilikuwa zinafanya nini? Umeelewa? So bado High Court, najua hata Ruto ameshtuka sana kuona kwani kumeendaje? But again vitu kama hivi tunataka kuviona vingi sana eh? Yeah, sometimes we all understand ni president, heshima lazima ikue, lakini kama kitu hakiendi vizuri lazima ambiwe. Yani hii sio Uganda ambapo unakuta Museveni huwezi ukamwambia kitu. Najua hata Museveni anashangaa like, "Ai, mtu anaendaje kinyume na rais?" But ndo hivyo. Ndo hivyo. Kuna nchi zingine ukisikia mtu anazungumzia sijui inaitwa nini democracy, unakuja kushtuka. And vitu kama hivyo tunatamani kuviona vingi sana. Wakati vitu haviendi vizuri, tusiogope kuongea. Yani institutions zetu hizi, health, madaktari ongeeni, shule walimu ongeeni, watu waongee, umenielewa? Watu waongee, and the only way tunaweza tukapata change, mtazamaji wangu. So sio maoni yako ni gani, uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.